Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amemsimamisha kazi mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam Jumanne Shauri na watumishi wengine 9 wa jiji ili kupisha uchunguzi wa tuhuma za ubadhirifu wa shilingi bilioni 10 za serikali ambazo zilikusanywa na hazikuwasilishwa benki kwa sheria inavyoelekeza. Taarifa iliyotolewa siku ya Jumatatu Julai ya 11 mwaka wa 2022 imesema agizo hilo linatokana na matokeo ya ukaguzi maalum kuhusu mapato ya ndani katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kwa mwaka wa fedha wa mwaka 2019 mpaka 2020 hadi mwaka 2020 na 21 uliofanywa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG. Majaliwa ametoa maagizo hayo wakati akizungumza na viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, wabunge, madiwani pamoja na watumishi wa wilaya ya Ilala katika ukumbi wa Karimjee akiwa ziarani kikazi Dar es Salaam. Watumishi hao pia wamekabidhiwa kwa kamanda wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Dar es Salaam kwa mahojiano juu ya tuhuma zinazowakabili. Majaliwa amesema mbali na mkurugenzi huyo wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, watumishi wengine ni pamoja na Talusubia Kamalamo mweka hazina, James Bangu mhasibu mapato, Abdalla Mlwale mtunza fedha mkuu na Mohamed Kais mhasibu wa masoko. Watumishi hao wanatuhumiwa kushindwa kutekeleza majukumu yao ipasavyo na hivyo kusababishia halmashauri hasara ya jumla ya kiasi cha shilingi bilioni 10 zilizokusanywa na mawakala na watumishi wa halmashauri hiyo, lakini hazikuingizwa benki, zilipigwa juu kwa juu. Majaliwa ametaja watumishi wengine wanaopaswa kuchukuliwa hatua kuwa ni Jessica Logonzigwa afisa hesabu, Josephine Sandewa afisa hesabu, Tatu Mkangwa kibarua na Felician Malo mhasibu msaidizi ambao wamesababishia halmashauri hasara ya shilingi bilioni 1,214,907,637. Waziri Mkuu ametaja mawakala wanaodaiwa kufanya udanganyifu wa makusanyo ya mapato kwa kuchezea tarehe za POS kwa kuzirudisha nyuma na hivyo makusanyo ya kiasi cha shilingi milioni 131,356,400 kutoonekana kwenye taarifa za makusanyo. Mawakala hao ni Peak Trading Limited na Workers General Supply. Ripoti ya CAG imebaini kuwa wataalamu wa halmashauri waliohusika na upotevu wa mapato walikuwa wakiingilia moja kwa moja katika mfumo. Hii ni NiaMedia tena na tena. Endelea kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, kucomment, kushare na kulike.